Bana befwe mulembe. Mulembe lundi. Ese nise Sifuna. Mulembe lundi. Ese omwana wenywe, omwana Mubukusu khwama Bungoma. Mala nise Secretary General kumukanda kwa ODM. Mulambonanga bulayi? Nakhaulila omundu naloma Lubukusu, awo Babukusu bali muno. Kumukanda kwa wenywe nali anano ni bone, mwana wenywe nali anano ninywe mulia kwanja. Sekali kario? Alafu bamayi base nabone bafwalile bulayi bali mukono omwomwo, bosi baliekho chisendi cha Sifuna. Namwe kumukanda kwa bone, mwana wenywe alomile bubi bamayi. Asante. Mheshimiwa Prime Minister, ambaye it is becoming inevitable that you are going to be the fifth president of the Republic of Kenya, pamoja na gavana wetu Mheshimiwa Ottichilo, pamoja na gavana wote ambao, mwana wetu wote ambao wamefika hapa. Mimi nitachukua fursa hii nimpongeze ndugu yetu Mheshimiwa Omulele kwa kazi nzuri ambayo anafanyia watu wa Luanda. Your Excellency, unajua mimi kama katibu wako, hata nikienda kwa TV huwa wanatuuliza, "Ebu tuonyeshe kazi ambayo kwa watu wamechaguliwa kwa tiketi ya ODM wanafanya." Kwa hivyo I am usually very proud nikikuja hapa, Mheshimiwa Omulele, natufunika uchi sisi kama watu wa ODM. Nikienda Citizen waniulize kesho, nasema tulikuwa tunafungua madarasa pale Luanda. Mliona, hamkuona? Kwa hivyo endelea na kazi hiyo nzuri. Bana befwe, nikhalanga nomusakhulu yuno, omusakhulu yuno amanyile chitabu cha Kenya ino. Ese mubolelanga nemukhebusia buli nyinga, lakini baliyo babandi baleranga fitina bali Sifuna samubolelanga ta. Nono nenya mubole bindu bino, enywe nemuwulila, yesi nawulila. Sekali kario? Mheshimiwa Raila, hawa jamaa huwa wananituma kwako, na kuna mambo ambayo wanasema tukueleze, na mi najua haya maneno unajua. Mheshimiwa Raila, wewe unajua maisha Kenya hii imekuwa ngumu sana. Maisha, bei ya maisha imepanda juu, na hawa vijana wenda juu, hawa vijana ambao mwana wetu hawana kazi. Haya maswala juu, kazi. Wewe Mheshimiwa Raila, wala wewe najua una suluhu. Mi nikikaa kwa ofisi ya ODM kila siku, kukitokea na shida yoyote, watu wa Western wanataka viwanda vyetu vya miwa viinuliwe, kuja kwa ofisi wanasema tupeleke kwa baba. Wakazi wanakuja wanasema tupeleke kwa baba. Hata vijana wakitafuta kuoa wanasema, "Sifuna, mi najua nikifika kwa baba nitakuwa nimepona." Na mimi nawauliza, kama huyu mzee ndio ako na suluhu, na hawa vijana wala wakitafuta ofisi ya kila shida yetu, ni kwa nini wakati ya kura ikifika mnaanza maneno ingine? Kama yeye ndio suluhu, 2022 ikifika, muingize yeye ndani ya Ikulu direct. Mwache kusema akosoe makosa ambayo watu wengine wamefanya, yeye aanze kazi direct. Mwache kusema. Jambo la tatu, Mheshimiwa Raila, si hapa Mulembe, dada yangu amesema, efwe khumenyanga ne chingokho, efwe khukonanga ne chingokho munju. Efwe khukonanga, mwache kuse chingokho. Wala wewe umanyile kamakhuwa ke chingokho. Mheshimiwa Raila, sisi elewa kuku. Kuku iko na sauti kama tano, lakini si Mheshimiwa Raila, kuku inatoa sauti, kuku inatoa ati inaenda kutaga mayai. Na ati kila jogoo, kuku jogoo ikiwika ati asubuhi, ati asubuhi, jogoo ambaye, kuku jogoo ambaye linategemewa kwambia kwamba sasa asubuhi imefika. Engokho nekhekera, nyo wamanya olicha khurera. Sekali kario? Chingokho chichindi chili muno, chikholiokha, mala sisili masisili. Sisi ile jogoo ambaye tutafuata, yule ambaye akipiga kelele, yule ambaye akipiga kuku, tutafuata. Sasa saa ya kuondoka imefika, kumepambauka. Ni hii jogoo hapa anaitwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hapa Western, vile ya Osotsi amesema, hawa watu wanataka uhusiano wa moja kwa moja na Raila Odinga. Wamekataa mambo ya mabroka. Baba, mtu asikuambie huwezi ingia Bungoma kama hayuko. Wewe ingia Bungoma usalimie. Mambo ya mabroka, Bungoma, wanataka uhusiano direct na wewe. Wametuambia tu haya maneno. Jambo la mwisho, Ambao tuko katika hii safari. Hapa Vihiga peke yake we have 90,000 potential voters ambao lazima tuwasajili. Ndio unaona baba ameniamrisha kila wakati anaenda mahali anataka kuona watu wa IEBC hapa. Amekuja amekuta watu wa IEBC hapa, wa IEBC hapa, amekuta watu wa IEBC hapa Bungoma, ametuashua hapa Vihiga, ametuashua Mheshimiwa Omulele. Ukipanga vijana mahali, Mheshimiwa Osotsi atakuletea mashini ya kuregister. Katika eneo ya Western we are looking at 1.2 million new voters. Mashine wale ambao katika Vihiga, mashine tuko katika na mtu ambaye anafanya hiyo kazi vizuri, mimi nitaongea na baba, una direct ticket 2022. Simwaulile nalomile na mwese nalomileta bana wefe murio wele amulinde.
Haya, bandu wefwe, tafadhali munisikize. Nataka kuleta salamu za ndugu yangu Honorable Omboko ambaye ni mjumbe wa Emuhaya. Alinituma, nilikuwa naye jana, alikuwa naenda ametuma, naye
Tuko katika kwa sasa watu
jana Emuhaya safari nje ya nchi, angetaka kuwa na sisi leo, lakini akanieleza nikifika baba, angetaka nimjulishe kwamba alikuwa ni sana kuja kukaa naye. Kwa hivyo mnapokea salamu za Omboko. Milembe chi Omboko. Omboko mlembe mwana efwe, mwana hurure mwaya, mwana efwe. Ya pili, nataka kuleta salamu za dada yangu ambaye ni women representative wa Busia ambaye anaitwa Florence, Honorable Florence Mutua. Amenituma na salamu zake. Mnazipokea? Salamu za Florence. Asante. Sasa kabla niende next step, nataka kwa heshima mnikubalie na kwa heshima kwa kukubali kwa baba niweze kuintroduce mama ambaye ametembea hapa, ambaye ni co-host, my wife, my lovely wife Miss Njiru. Tafadhali kuja usalimie baba tu kwa haraka ndio niweze kuita His Excellency.
ambao
Salimia baba.
Mlembe, habari zenu? Habari ya siku mingi. Yangu ni kusema shukrani sana kwa vile mmeendelea kuunga mkono huyu mzee wangu Omulele. Asanteni sana, mmempatia miaka 10 na najua mtampatia 10 nyingine. Nashukuru sana, asanteni sana. Na kwa mgeni wetu, karibu, karibu sana Vihiga. We are very happy to have you here. Karibu tena, and we are really going to vote for you, I promise you. So welcome very much. Asanteni.
Simulole. Basi isenda hunguile. Na nyakurula msikurisi sasa. Kabla sijatoka, nataka kusema watu wa Luanda ambao mmeweza kufika hapa, asanteni kwa heshima mmeonyesha. Hawa watu baba walikuwa hapa saa 1 na wengine tulilala nao hapa tukipanga, tukijitayarisha kukupokea. So they committed to you.
tuko katika
But before I sit down, I'd like to recognize my chairman, my ODM chairman, my able ODM chairman wa Luanda, Bwana Oguyo. Simama na timu yako wako hapa baba. Hawa ndio wanaendelesha kazi yetu ya ODM hapa Luanda, huyu na Joseph Akech ambaye ni secretary wa chama yetu hapa. Na tuko pia na viongozi wa ODM kutoka kaunti nzima wako hapa, wamekaa hapa baba, wamekuja ili wawe na wameongozwa na chairman wa kaunti mzima ambaye mimi namheshimu kama baba na kiongozi wangu ambaye yuko hapa. I don't know baba, kama huyu utaweza kubali asalimie tu kwa dakika moja. Huyo chairman, tafadhali, tafadhali. Elizabeth. Tafadhali, tafadhali.
Abandu banyole mulembe. Mulembe khandi.
Muyanzile papa khwitsa. Munende busangali. Muyanzile papa sikarakara mbule. Khupe sikarakara mbule sikarakara. Embo mno. Sikarakara, sikarakara.
Tafadhali.
Baba, kwangu ni furaha kuu. Watu wetu wa Luanda wanakukaribisha mawili kwa sababu wanakupenda. Luanda ni ODM zone. Penda. Vihiga County ni ODM zone. Tunapeana shukrani ODM zone. Mrembe kwako kwa nafasi yako kupeana kuja kushiriki pamoja na sisi. Pili, nashukuru ndugu wangu Omulele, ndio mjumbe wa kwanza kujenga primary in this hili ya ghorofa. Uongo kweli? Uongo? Uongo. Hii ndio ghorofa ya kwanza in this region ambaye imejengwa in a primary school. Katika Vihiga County tunajenga secondary school, lakini Vihiga County the first ghorofa ambaye kwa primary ni Khwiriba amba Primary School. Peana shukrani kwa satarudi, sitamrudisha. Pili, baba, ofisi yangu ambayo ya ODM katika Vihiga County nimepeana kwa watu wa IEBC, iko mahali pazuri wanafanya. Nimepeana kwa watu wa, ni makubaliano hapa registration, ni makubaliano tumia ofisi yetu. Secretary wangu General akiwa hapa, nimepeana hiyo ofisi wafanyia hapa registration yetu ya kura, wanaendelea na tunaendelea vizuri na wao. Baba, napeana shukurani kwako kwa sababu na wao. Sisi kwa leo, si siku yangu, ni siku yako. Asanteni sana.